Lakini pesa hazitawahi kupatia Mungu.
God can give you a car,
Mungu anaweza kupatia gari,
but a car will never give you God.
lakini gari halitakuwahi kupatia Mungu.
So after humility
Kwa hivyo baada ya kunyenyekea na kuomba,
and prayer, there is seeking.
kuna kutafuta.
And what are you seeking?
Na unatafuta nini?
The face of the Lord.
Uso wa Bwana.
Somebody sang a Swahili song.
Mtu aliimba wimbo wa Kiswahili,
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Uso.
wake Mungu Baba,
Oh, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
wake Mungu Baba,
Wanaotafuta nini?
uso.
My humble question to you is,
Swali langu la unyenyekevu kwako ni hili:
do you seek the face of the Lord?
je, unautafuta uso wa Bwana?
You know, many people in church, you will be shocked to realize that they are seeking for healing.
Unajua watu wengi kanisani, utashangaa sana kugundua wanatafuta uponyaji, wanatafuta ukombozi, wanatafuta kazi.
They are seeking for deliverance. They are seeking for jobs. In short, they are seeking for miracles.
Kwa ufupi, wanatafuta miujiza.
Nobody is interested in seeking after the face of
Hakuna yule aliye na haja ya kutafuta uso wa Bwana.
God. One character with the people that are seeking after the face of the Lord
Tabia moja ambayo iko na wale watu ambao wanatafuta uso wa Bwana
is whether their prayers will be answered or not.
ni ikiwa maombi yao itajibiwa ama hapana,
They have chosen to follow Jesus.
wameamua kumfata Yesu.
Whether he will bless them or not,
Ikiwa atawabariki ama hapana,
they have chosen to follow Jesus.
wameamua kumfata Yesu.
Whether he delivers them from the fire or not,
Ikiwa atawaokoa kutoka kwa moto ama hapana,
they have chosen to follow Jesus.
wameamua kumfata Yesu.
No matter what happens, I chose my path and that is final.
Haijalishi kile ambacho kitafanyika, na alichagua njia yake na ni hivyo.
But the problem with the people that are seeking after miracles,
Lakini shida ambayo iko na watu ambao wanatafuta miujiza, wanatafuta miujiza
they miss the miracle and they are discouraged, they are disappointed, they give up, and they forsake God.
na wanashusha moyo, wanashusha moyo, wanaachana na wanaacha Mungu
Because they have not found what they were seeking for.
kwa sababu hawakupata kile ambacho walikuwa wanakitafuta.
Don't be a miracle seeker, but seek after the one that performs the miracle.
Usiwe mtafutaji wa miujiza, lakini kuwa na ile hali ya kutafuta yule ambaye ni mtenda miujiza.
Amen.
Amina.
Praise the name of the living God.
Amen.
Stop seeking after his things.
Acha kutafuta hizo vitu vingine.
Start seeking after the performer,
Mtafute yule ambaye anatenda,
the worker of the miracle.
yule mtenda miujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
May the spirit of seeking God rest upon you today.
Wacha roho ya kutafuta Mungu na ikatulie kwako siku ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, that you will seek him.
Ikiwa kwamba utamtafuta yeye, iwe mvua iwe jua, kwa majira na kwa sipo na majira,
Come rain, come sun. In season, out of season. You can even risk for the sake of seeking him.
unaweza hata hatarisha kwa ajili ya kumtafuta yeye.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Have you ever taken any step of risk?
Je, ushachukua hatua yoyote ya hatari kwa ajili ya kumtafuta?
Humble.
Nyenyekea.
However much God blesses you,
Hata ikiwa Mungu atakubariki kwa viwango vipi,
however high he lifts you,
hata kama atakuinua juu, baki pale chini, baki pale chini.
remain down. Remain down. You become a millionaire tomorrow.
Utakuwa milionea siku ya kesho, baki chini.
Remain down. You build a story house tomorrow.
Utajenga ghorofa kesho, baki chini.
Remain down. However high your job is, remain down.
Hata kama kazi yako iko juu aje, baki hapo chini.
However much God uses you, remain down.
Hata kama Mungu atakutumia kwa viwango gani, Baki pale chini.
Remain humble.
Baki kama umenyenyekea.
Remain humble.
Baki kama umenyenyekea.
Hallelujah.
Haleluya.
Seek after him.
Mtafute yeye wakati
The more he uses you, the more you should seek him. The more he lifts you, the more you should seek him.
anapozidi kukutumia, wakati anapozidi kukuinua, wakati anapokutumikia, wakati anapoendelea kukubariki, ni wakati ambapo unastahili kuzama ndani mwake
The more he blesses you, the more you should seek in him. For you to continue getting and accessing more and more of him.
ili ukaendelea kupata na mengi na mengi na mengi kwake, kutoka kwake.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Do we have people in this house?
Kunayo watu katika nyumba hii, sema amina.
Sema amen. And number three,
Na kitu cha tatu,
the Bible says, turn from their wicked ways.
na kuziacha njia zao mbaya.
You know, there are people in church.
Unajua kuna watu kanisani
Their problem is not even Satan.
shida yao
It's not Satan.
si shetani.
Their problem is their bad character.
Shida yao ni tabia yao mbaya.
They delight in bad ways,
Wanafurahia njia mbaya, njia ambayo ni mbovu.
wicked ways. You cannot be oppressing people everywhere. People are crying your name. They are crying. You've caused people pain. You've hurt people. You've tormented people. And you're still expecting God just to smile at you?
Hauwezi ukaendelea kusumbua watu, kusumbua watu, ukiwafinya, ukiwanyanyasa, alafu ukapata kutarajia kwamba Bwana akapata kukubariki.
God just to smile at you?
Mungu akapata tu kupatia tabasamu.
As you're oppressing people,
Wakati unapotesa watu,
as you're denying people their justice,
wakati unapokosa kupatia watu haki yao,
you're denying people their rights,
unakosa kupatia watu haki zao,
and you're expecting God to smile at you
unatarajia Bwana akapata kukuchekea kwa sababu wewe ni mchungaji, kwa sababu wewe ni kiongozi wa mama,
because you are a pastor, because you are a woman leader, because you are a powerful singer, because you attend church.
kwa sababu wewe ni mwimbaji mkubwa, kwa sababu unahudhuria kanisa.
Forget about that.
Sahau.
The church must learn and be trained to turn from their wicked ways.
Lazima kanisa lifundishwe jinsi ya kutoka katika njia zao mbaya.
To turn means to take a new direction.
Kubadilika inamaanisha kuchukua njia nyingine,
To abandon,
kuacha,
to leave, to start doing new things.
kuanza kufanya vitu mpya,
Turn away from their wicked way.
kutoka katika njia zao mbaya.
You cannot be expecting God to help you
Hauwezi ukawa unatarajia Mungu akusaidie
if you still live in sin.
ikiwa bado unaishi katika dhambi,
You still live in immorality.
bado unaishi katika usherati,
You still live in murder.
bado unaishi katika uuaji,
You still live in envy and jealous.
bado unaishi katika wivu na kuchukiana.
That's not our God.
Huyo si Mungu wetu.
If you decided to follow Jesus,
Ikiwa uliamua kumfuata Yesu,
then you must follow him fully
unastahili ukamfuate kikamilifu na kila kitu ndani mwako.
with your everything. Hate that which is evil
Kataa kile kilicho kibaya
and cling unto which is right.
na ukapata kugwamia kile kilicho kizuri.
Doing what is right
Kufanya kile yale yaliyo mazuri ndio ile ambayo inaitwa uhaki.
is what is called righteousness. The word righteous was derived from the word right.
Jina uhaki
Jina, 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 jina.
lilitoka katika jina ambalo ni sawa.
Uhaki ilitoka kwa haki.
Uhaki ilitoka kwa haki.
Waliongeza u. Yes. Bwana asifiwe. Turn from their wicked ways.
Wakatoke katika njia zao mbaya.
There is nothing that turns God away from people than sin.
Hakuna kitu ambacho kinatoa Mungu kwa watu kama sio dhambi.
There is nothing that turns away God from the church than sin.
Hakuna kitu ambacho kinamuondoa Mungu kanisani kama sio dhambi.
When the church is spotted with sin,
Wakati kanisa linatambulika kuwa na dhambi,
when the church is defiled in sin,
wakati kanisa limenajisika na dhambi,
ladies are wearing like harlots in church.
Wadada wanavaa kama makahaba wakija kanisani,
They are exposing their thighs and their breasts.
Wanaachilia mapaja yao nje na matiti.
Oh, hapa kwetu hakuna. You must be ready and willing to turn.
Unastahili uwe tayari na ukubali kubadilika.
You cannot be a follower of Jesus
Hauwezi kuwa mfuasi wa Yesu
when you are still living in your old nature,
ikiwa bado unaishi katika hali yako, wakati bado unaishi katika hali yako ya kale.
in your old self. Salvation means a new life.
Uokovu unamaanisha maisha mapya.
So after turning from your wicked ways,
Kwa hivyo baada ya kutoka katika njia mbaya,
now he says, will I hear from heaven?
kwa hivyo sasa anasema nitasikia kutoka juu mbinguni,
Will I hear from heaven and forgive their sin and heal their land?
nitasikia kutoka juu mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuponya nchi yao.
After you have done all the three keys,
Baada ya kufanya hayo mambo makuu matatu,
you have observed all the three keys, that's now when God will attend to your prayer.
umetazama yale mambo matatu, hapo ndipo Bwana atasikia maombi yako, atakusikia
He can now hear you and he can now bring about healing.
na sasa anaweza leta uponyaji.
I want you to know that there is no healing without forgiveness.
Nataka ukapate kujua kwamba hakuna uponyaji
He will never heal you before he forgives you.
kama hakuna msamaha. Hatawahi kukuponya kabla hajakusamehe.
He forgives you first.
Anakusamehe kwanza
And when he releases the mercy, the healing now follows.
na anaanza kuachilia neema na uponyaji nao unafuata.
But unfortunately, we have people in church that just need the number two, healing.
Lakini kwa bahati mbaya tuko na watu kanisani wanahitaji tu uponyaji,
But they're not interested in the first.
lakini hawana haja na ile ya kwanza.
But it is the first that produces the second.
Lakini ni ile ya kwanza inayoleta ile ya pili.
Mercy.
Rehema, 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 rehema.
Mercy. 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 After mercy,
Baada ya rehema
now sickness disappears.
sasa magonjwa yanatoweka.
The heavens are now opened.
Mbingu sasa zimefunguka.
Amen.
Amina.
Rain starts coming down.
Mvua inaanza kunyesha, mvua ya amani, mvua ya mapato, mvua ya upenyo.
The rain of peace. The rain of finances. The rain of breakthroughs. The rain now starts coming down.
Mvua inaanza kunyesha,
The locusts are now withdrawn.
nzige wanaanza kuondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
The locusts are the eaters, the devourers.
Nzige ni wale walaji, walikuwa wanakula pesa zako, walikuwa wanakula afya yako, wanaanza kutoka.
They were eating your finances. They were eating your health. They are now withdrawn. Hallelujah.
Amen.
For the process of healing to commence now.
Ili ile hali ya uponyaji kaanze kuanza sasa.
You know, there is a big problem when you start healing the wound, treating the wound,
Unajua kuna shida kubwa sana ikiwa utaanza kutibu kidonda
yet you have not removed or omitted or withdrawn something that causes the wound.
kama haujaondoa kile kitu ambacho kinasababisha kile kidonda,
Because you will heal one wound,
kwa sababu utaponya kidonda kimoja
another one has been birthed.
na kingine kimezaliwa tena.
You start working on this, another one is now being born.
Unaanza kufanya kazi kwa hiki, kingine tena kinaanza kuzaliwa.
So once you just withdraw the locust,
Wakati unapoondoa zile nzige
the healing process now begins.
na uponyaji unaanza.
Hallelujah.
Haleluya.
These are the keys to an effective prayer.
Hizi ndizo, haya ndiyo mambo muhimu kwa ajili ya maombi ambayo yanafaa.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Humble yourself.
Nyenyekea,
Always be humble.
Kila wakati unyenyekee, sio tu wakati uko kanisani.
Not just when you are in church. There are people that are so humble in church.
Kuna watu ambao ni wanyenyekevu sana kanisani,
But find them with their husbands at home.
lakini wapate na waume zao kule nyumbani, wao ni wakatili sana,
They are so arrogant. They honor the pastor more than they honor their husband.
wanaheshimu mchungaji sana kuliko vile wanaheshimu waume zao.
If I call them now and send them to Luanda on foot, they will go without any question.
Nikiwaita sasa na nikiwatuma kwa Rwanda, kule Rwanda kwa miguu wataenda, au hata wataenda bila kulalamika.
Si daddy, usinipe hata pikipiki, nitatembea tu. But let the husband send her a glass of water in the kitchen.
Lakini wacha mume wake amtume glasi ya maji kule jikoni.
Kwani una miguu?
Uone vile uone niko busy.
Uone niko busy. Sasa unaona kama rata. Lata kuresia rata.
Uone chenye nafanya? Sina cha kufanya.
You are an idiot. In fact, you've never known Christ.
Wewe ni mjinga sana, kwanza hujawahi mjua Mungu.
How can you honor another man's
Unaweza heshimuje mwanaume mwingine?
husband, another woman's husband,
Unaweza heshimuje mume wa mwanamke mwingine
when you cannot honor your own?
ikiwa wewe huwezi ukaheshimu wako?
And that's why, look at many churches.
Kwa hivyo angalia katika makanisa mengi,
People don't go with their husbands.
wacha waende na waume zao.
Oh, I'm not saying you.
Sisemi wewe.
Eh? Sasa ameanza kutugonga ama nini sasa hivi? But sit down with those guys
Lakini kaa chini na hao watu
in the absence of their wives.
kando na wake zao,
They'll tell you things that you'll not believe.
watakwambia mambo ambayo hautaamini.
Eh? Most women's characters is what causes their husbands not to follow them in church.
Tabia nyingi ya wanawake imefanya kwamba wanaume wao hawawezi wakafata kanisani.
They are so rotten at home.
Wameoza wakiwa kule nyumbani, lakini kanisani wamenyenyekea sana, ni waombezi sana, ni watiifu.
But in church, they are so humble. They are prayerful. They are obedient. But can I tell you, do you know ministry starts at home?
Lakini nikwambie, unajua huduma unaanzia nyumbani.
Ministry, a real ministry begins from home.
Huduma wa kweli unaanzia nyumbani.
I cannot be a demon on this woman here,
Siwezi kuwa pepo kwa huyu mwanamke hapa
and I'm an angel on the altar.
na ni mimi ni malaika katika madhabahu.
That is a lie.
Hiyo ni uongo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
If you want to know if I'm a true man of God,
Ikiwa unataka kujua mimi ni mtu wa Mungu mkamilifu, ukitaka kujua kwamba nimeokoka, usiniulize, mtafute yeye.
if you want to know if I'm a born again, don't ask me. Look for her. Wengine utasikia nakwambia, wacha wahubirie, kama kambile inywe.
Ndiye cha kubola wakambile cha hiyo.
Wahubirie. Have you never heard such statements like that?
Ushasikia habari kama hiyo?
You know, that person talking is the one living with this person.
Yule mtu anayeongea ni mtu ambaye anaishi na huyo mtu.
You only meet them on a Sunday for a few hours.
Unakutana tu na yeye Jumapili kwa masaa machache,
When they have disguised, they have put on another garment.
wakati wamevaa lile vazi lingine.
May God help you.
Mungu akusaidie.
Be humble, not just in church.
Uwe mnyenyekevu na sio tu kanisani,
Right from home, where you work,
kutoka kule nyumbani, mahali unafanya kazi,
in the marketplace, everywhere.
kule sokoni, kila mahali.
Let your humility be noticed.
Wacha unyenyekevu wako na ukatambulike.
Let the people that are living with you say, this is a prayerful woman.
Wacha watu ambao wanaishi nao waseme kwamba huyu ni mwanamke mwombezi, yeye ni mwanaume mwombezi, yeye ni mwenye amenyenyekea.
This is a prayerful man. This is a very humble woman. Si mzee wako anaongea neno moja, ulisema saba na volume unaweka top.
Sio msamaha
Sasa mzee kwa sababu hawatakangi aibu, inabidi tu sasa acheze chini.
sauti likulu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeongea na watu.
Yes.
Humble.
Nyenyekea.
Pray.
Omba.
Seek for the face of the Lord.
Tafuta uso wa Bwana.
Turn away from your wicked ways.
Geuka na utoke katika njia zako mbaya.
Unaona ile vitu unafanyanga kwa siri ukiwa peke yako. Unaona zile movie unaangalianga kwa simu kama umejifungia.
Kwa bedroom unaweka hizo.